Na huko mkoani Morogoro, zaidi ya watu 60 wamefariki dunia na wengine takribani 70 wamejeruhiwa kwa kuungua moto mkoani humo baada ya lori lililokuwa na shehena ya mafuta kupata ajali na kisha kulipuka asubuhi ya leo. Lori hilo lilikuwa likitokea Dar es Salaam lilipinduka jirani na kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu baada ya dereva wake kumkwepa mwendesha pikipiki na kisha mafuta iliyokuwa yakimwagika kushika moto na kuunguza watu waliokuwa wanayachota. Robert Mayungu ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Hizi ni baadhi ya picha zilizorekodiwa na kusambazwa mitandaoni zikionyesha namna ambavyo watu wakifurahia neema ya mafuta ya bure yaliyokuwa yakimwagika, lakini baadaye tahadhari ikasikika kwa mbali. Kilichofuata ni mlipuko wa moto.
Ni afande wa fire anaokoa fire.
Juhudi za uokoaji zilianza mara moja licha ya mazingira kuonekana kuwa ni magumu mwanzoni, ambapo baadhi ya picha zimeonyesha watu wakitumia mchanga kuzima moto uliokuwa ukiwaunguza wenzao. Vikosi vya zimamoto na uokoaji pamoja na polisi nao wakafika hapa kukabiliana na moto uliokuwa umeteketeza watu na mali zao. Nikiwa katika eneo la ajali, nimezungumza na baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo.
Nilipofika hapa nikakuta gari imedondoka. Walikuwepo mama ntilie pale wanauza biashara na watu wakawa wanakimbilia mafuta. Tukaambia msikimbilie mafuta, ondokeni. Wakajaa bodaboda wengi na pikipiki. Baada ya kujaa, ina maana kilichosababisha chanzo cha ajali, kwa sababu siku mbali na tukio, ni mtu aliyeiba beti ya gari iliyodondoka. Na walikuwepo watu wengine wamebanwa kwenye gari mle, ambao dereva pamoja na mwanamke mmoja pamoja na wengine. Na mwanamke ndio nilimuona kabla hajaungua. Wakawa wengine wanajitahidi kuwatoa, wengine wanaiba mafuta. Aliyekuja kuiba beti ile anavuta tu ndio gari ikalipuka. Kwa baada ya kulipuka, ina maana kuna pikipiki pia zilikuwa zinapita barabarani zilivutwa na moto zikaingia kwenye moto. Na nyingine zikaja huku bondeni, zote zikashika moto pikipiki zote. Wengine walikuwa wanakimbia na madumu, moto ukawa umewafuata na kwenda kuwachoma.
Kuna bodaboda alikuwa amenibeba mimi ambaye tumekuja naye mimi mpaka hapa. Lakini cha ajabu tumekaribia hapa, hii gari kwa mpata ajali hapa. Huyu jamaa alichokifanya yule dereva hii gari alishuka akamwambiaje bodaboda, bana mimi nataka mtoke kwa sababu hii gari muda wote inawaka. Wale bodaboda wasikii wanaendelea kuteka mafuta pale. Lakini cha ajabu mpaka dakika hii ile mafuta yametoka. Kuna mama mmoja mantilia anapika mama ntilie pale. Kalikuwa anateka mafuta anarudia. Kuna jamaa mmoja kaenda kutoa betri pale kwenye gari. Ndio kasababisha hii gari mpaka kuwaka.
Ni baadhi ya miili ambayo inapakizwa katika gari la polisi iliyoteketea kwa moto baada ya ajali kutokea ya gari la mafuta kuanguka na kuwaka moto.
Watu wengi wamepoteza maisha katika hili tukio, takribani watu zaidi ya 57. Bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu kupata ile baadhi ya miili tuliyoitoa hapa na baadhi ya viungo ambavyo vilikuwa vimeungua mpaka majivu na wengine kuharibika, ili tuweze kupata idadi kamili.
Tumeshapokea majeruhi 60 ambao wako ndani ya wards na bado tunaendelea kupokea. Hao unaozungumza ni ambao wako ndani ya mawodi, na pia tuna katika hao walioko ndani ya wodi tunao wanaume 52 na wanawake 8, na pia tumepokea miili tayari 60 ambayo imeshafika mochwari.
Waliokuwa wamenaswa kwenye cabin walikuwa watatu. Walipomchomoa mmoja kati ya mwemweka chini angalau wachukue wale wengine wachomoe. Wimbi la watu likaanza kuingia wakiwemo waendesha bodaboda na watu wengine, hasa wengi umri wa ujana, na tumepitia tumeona ni kwenye 10 na mpaka kwenye 30 na. Kwa hiyo wengi unaweza kuona kwamba walikuwa ni vijana. Bahati mbaya kabisa 62 walipoteza uhai pale pale kwenye tukio, na 68 wakawa wamepatikana na majeruhi kuungua kiasi kikubwa sana zaidi ya asilimia 50, na wagonjwa hawa 68 tukarashi kuja kwenye hospitali ya mkoa na wanaendelea na matibabu. Ni bahati mbaya wawili wakiwa hapa kwenye matibabu wamepoteza maisha. Kwa hiyo majeruhi hadi sasa wako 66 na wawili hawa marehemu. Kwa hiyo ukijumlisha na wale wa mwanzo, ina maana kuna maiti sasa 64.
Tukio kama hili limewahi kutokea nchini mwezi Machi mwaka 2000 mkoani Mbeya, ambapo zaidi ya watu 30 walifariki dunia.
Hizi ni baadhi ya bodaboda ambazo zimeshika moto na kuteketea kabisa, na hii inamaanisha kwamba hata waendeshaji wenyewe huenda wakawa wameungua. Kutoka katika eneo hili la Msamvu mkoani Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.